Kuna wale ndugu zangu ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga. Kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Cedric Kaze, amethibitisha na kukiri wazi kwamba wanatarajia kuweza kuwafanyia mchujo wa washambuliaji wa kikosi hicho ili kuweza kuwapata watakaoweza kuwasaidia na kuwaacha wale watakaoonekana kushindwa kuthibitisha ubora wao. Kwa kifupi ni kwamba hapa panga linaenda kuweza kuwapitia sasa rasmi baadhi ya washambuliaji ambao wameonekana kushindwa au washambuliaji ambao hawajafanya vizuri katika kikosi hicho cha Yanga. Michael Sarpong ni miongoni mwa wachezaji ambaye anatajwa pia kwamba bado hajaonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wakiambiwa au kilichokuwa kikizungumzwa kabla ya yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Amenukuliwa Cedric Kaze kuhusiana na taarifa hiyo, lakini ni miongoni mwa taarifa ambayo imeendelea kuweza kuenea kwa kasi kubwa mara baada ya hicho ambacho kimezungumzwa kuhusiana na panga ambalo litapita, na muda ni mahususi sasa kwa sababu tarehe 15 dirisha dogo la usajili litafunguliwa rasmi, hivyo kuweza kutoa mwanya kwa vilabu tofauti tofauti kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuongeza baadhi ya nyota katika vikosi vyao. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, na mara baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa bwana kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu na yeye akawa miongoni mwa wanafamilia wa Voice Kitaa TV. Kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata huko pia kuendelea kuweza kupata baadhi ya madini ambayo tunaendelea kuweza kuyachapisha, na tunaangalia utaratibu wa kuweza kuboresha zaidi kwenye page yetu ama kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOY, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa wacha nikujuze kuhusiana na taarifa inayowahusu washambuliaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga, na hii ni kutokana na kelele nyingi za mashabiki ambazo zimekuwa zikizungumzwa na wachambuzi mbalimbali au wataalamu wa masuala mazima ya soka kwa namna ambavyo wamekuwa wakijaribu kuitazama Yanga hasa katika eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa na ubutu tangu alivyoondoka Heritier Makambo hadi hivi sasa. Yanga hawajapata mshambuliaji kama Heritier Makambo, tuseme hivyo, lakini hawajapata mchezaji mwenye ubora kama Heritier Makambo, licha ya kwamba Yanga inatengeneza nafasi nyingi sana kwenye michezo ambayo wanaicheza. Kocha Cedric Kaze amenukuliwa na kuweka wazi kwamba timu inatengeneza nafasi nyingi, tatizo limekuwepo katika kuweza kumalizia nafasi hizo ambazo tunazitengeneza. Tukiendelea hivi, hii inaweza kuweza kutugharimu na kupelekea sisi kushindwa kuweza kutimiza malengo yetu. Ni kauli ambayo Cedric Kaze amenukuliwa nayo. Sasa wakati Kaze akiendelea na msisitizo kuhusiana na washambuliaji wake au wachezaji wake katika kikosi hicho cha kwanza, amekiri kuwa wanatarajia kuweza kuwafanyia mchujo washambuliaji wa kikosi hicho ili kupata watakaoweza kuwasaidia na kuwaacha wale watakaoonekana kushindwa kuthibitisha ubora wao ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Tangu kuondoka kwa Mkongomani Heritier Makambo, Yanga inaonekana kuwa ni na hali ngumu katika safu ya ushambuliaji, ambapo kwa msimu huu pekee mastriker wote, kwa maana washambuliaji wote wanne wa Yanga wamefanikiwa kuweza kufunga mabao matano pekee kati ya 15 ambayo yamefungwa na timu hiyo. Mabao matano peke yake kati ya mabao 15 ambayo yamefungwa mpaka hivi sasa, inaashiria kwamba mabao mengi yamefungwa na wachezaji ambao si katika nafasi ya ushambuliaji, licha ya kwamba ni wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga na wao ni jukumu lao kuweza kufanya hivyo pale ambapo wanakuwa katika nafasi ya kuweza kufanya hivyo, lakini washambuliaji hasa ndio jukumu lao kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba wanapachika mabao mengi zaidi, na nyota hao ni pamoja na Michael Sarpong mwenye mabao matatu, lakini Ditram Nchimbi Duma mwenye pasi moja ya bao hana goli lolote hadi hivi sasa, lakini Yacouba Songne mwenye bao moja na pasi mbili za mabao kwa maana ya asisti mbili ambazo Amezipiga mfululizo kwenye mchezo wa Azam, lakini game ya JKT Tanzania na game zote hizo Deus Kaseke ndiye ambaye alikuwa mfungaji au ndiye aliyescore katika michezo hiyo miwili mfululizo. Kaze amesema hivi: ni kweli tatizo la ushambuliaji ndani ya kikosi chetu kwa sasa linaonekana kuingia katika hatua nyingine ya kuwa tatizo sugu. Ukirejea michezo yetu mitatu iliyopita utagundua kuwa tulikuwa na uwezo wa kushinda kwa mabao mengi tena dakika za mwanzo tu za michezo hiyo, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanya hivyo au tumeshindwa kuweza kufanya hivyo. Ameendelea kunukuliwa Cedric Kaze na kusema hivi: kwa mfano ndani ya dakika 45 tu za kwanza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania tulikuwa tumetengeneza nafasi za wazi tatu ambazo kama tungekuwa makini basi tungeweza kuweza kupata mabao. Kutokana na hali hii tumepanga kufanya tathmini ya mwenendo wa washambuliaji wetu. Kutokana na hali hii tumepanga kufanya tathmini ya mwenendo wa washambuliaji wetu ili kujiridhisha kama tunahitaji kuwapa mbinu nyingine za ziada au tuangalie utaratibu wa kusajili mastraika wengine ambao wanaweza kuleta tofauti, kwa sababu hatuwezi kuvumilia kushinda bao moja kwenye mchezo. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Cedric Kaze, na mimi naweka nukta kubwa kwenye kile ambacho kimewekwa wazi na Cedric Kaze. Kwa hiyo wanafanya tathmini ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo itakuwa, na kama basi hawataridhishwa na mwenendo wa baadhi ya washambuliaji hao, huenda wakafanya uamuzi wa kuweza kusajili wachezaji wengine. Na Saido Ntibazonkiza tayari alishakwisha kuweza kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona panga likipita hapa na watu wengine wakitemwa na kikosi hicho cha Yanga. Na Yanga kwa misimu hii mitatu miwili imesajili wachezaji wengi sana ambao wote wameshindwa kabisa kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, kwa maana ya kwamba hawajawa kwenye performance ambayo wengi walikuwa wanatarajia kwamba ingekuwa, na Yanga wameishia kuweza kuachana nao. Sasa hii ni ripoti nyingine tena tumeipokea. Kwa hiyo huenda kama kocha atapeleka ripoti yake, tutarajie kuweza kuona mambo yakibadilika. Big up sana kwa Godfrey Mlinda TZ, Godfrey Mlinda TZ. Karibu sana kama ni mwanafamilia mpya wa Voice Kitaa TV, lakini nikukumbushe kuweza kumleta na mwingine. Lakini nitoe big up kwa Aleni Po Nyanda. Sawa, oye Aleni Po Nyanda iliendelea kukaa hapo. Lakini big up kwa Frank Mwanjali anasema sisi ni wananchi, tutabaki kuwa wananchi daima, mbele nyuma mwiko, wapone haraka hao majeruhi wakiwemo Niyonzima Mapinduzi katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nimalizie amen. Lakini big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi mzuri kabisa huyu wa Voice Kitaa TV. Zaruna Mwanajimba, jambo lako ngoja fanya utaratibu sasa. Nimepitia pitia kwenye makabrasha yangu nikagundua kwamba kumbe lile jambo alikufanyika. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.